Unanikumbuka shemeji? Mambo vipi ndugu yangu?
Salama shemeji.
Za siku tele.
Isi.
Kumbe bado unaikumbuka hiyo. Jamani, huyu ni kaka wa ex wangu. Nilikuwa na mwanamke anaitwa Joyce, alikuwa anaishi Bukoba na mimi bwana mgomba tulipandaka kipindi kile.
Kipindi kile ulikuwa unamwagilia sana.
Ndugu yangu.
Karibu sana shemeji.
Na hapa kumbe nyumba, mbona dadako mjini anasema nyumba amebomoa amejenga?
Ah, wapi? Anazingua yule.
Ex wangu ndugu yangu. Wewe unakaa basi dada yako mjini toka tumeachana anajionyesha maisha yake mazuri, anavaa mazahabu, magoldi, lakini kumbe na mimi ninavyojua huko amebomoa amejenga, kumbe hata kubomoa hajajenga na maji anavuja.
Chumba chake kile Kipo bado.
kipo bado. Jamani. Huyu shemeji yangu.
Karibu sana.
Kwa hiyo sasa nimebakiwa na migomba tu.
Tuna migomba.
Nilikwambia mimi sasa hivi bwana nimeoa mwanamke wa Kichaga anaitwa Alice Godfrey Mcharu.
Ndo anaishi mle kwenye ile nyumba.
Gorofa ambalo angeweza kuishi dada.
B1 point?
B1.3. Angeishi ndugu yako mule.
Unachezea vile vimbwa.
Kumbe unalifuatilia. Alafu dada yako haifai alifuatilia.
Alifanya ajui.
Haifai kumbe sasa yale maisha ndio alibidi aishi dada yako. Anakaa juu pale ana enjoy, anakula vimbo.
Naye Christmas.
Na yeye Christmas ningekuja naye Christmas anashindwa kuja, hali hii atakuja vipi? Hii. Hebu njoo dada sogea. Hali hii atakuja vipi? Ona, ona hali hii atakuja vipi? Ona. Ona hali hii. Hali hii atakuja vipi?
Ah, sasa
Basi basi basi. Hali hii atakujaje? Nilikwambia tulia na mimi nina maono. Wewe chawa, naishi gorofani. Kwetu ni mamangu nimewajengea.
Mbili.
Ana sasa kwa digrii mbili tatizo.
Ulishindwa kutolea mahali digrii mbili.
Sio mahali, dada yako ni ujuaji.
Ujuaji upi?
Nilimwambia tulia, acha ujuaji. Oh, hakuna huyu jamaa ana kasino. Kaenda kutembea na mlevi, kaishi na mlevi, wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanakunywa kutwa kucha. Anaishi Mburahati. Mburahati wanaishi watu.
Kwa nini wanaishi watu gani?
Dada yako si alikuwa anafanya
Anaishi ndugu yako yule, nitampigia simu.
Ah, sasa hivi sio si mfanya biashara. Yeye bwana, siku nyingi ndugu yangu.
Salama kabisa.
Kwema. Ngoja nikutoe ndugu yangu. Ah, shemeji yangu.
Niokote.
Unaokota ndugu yangu.
Niokote.
Nimekuja kwa ukweli kwa ex wangu, nisipokupa hela nitakuwa mpumbavu.
Niokote. Niokote.
Lazima nikupe.
Lazima niokote.
Na akija dada yako mwambie nimekuachia. Mama yenu ameenda wapi?
Mama bwana.
Njoo njoone hiki ndio choo chao hichi.
Ah, shemeji.
Ah, no, sio kwa nia mbaya, njoo, sio kwa nia mbaya. Sio kwa nia mbaya. Kipindi kile mnakumbuka mlisema mnataka kuparekebisha. Nilimpa hela. Mbona hajarekebisha? Unaona?
Siku ahadi ahadi ahadi.
Haya, mama umesema ametoka?
Mama ametoka, ameenda vikoba.
Ah, mama akija utampa 5,000 hii ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Lakini mwambie mama nimefika.
Sawa sawa.
Huyu mtoto nani?
Ah, huyu mtoto bwana wa jirani tu.
Ah, jirani. Ongea na dada yako. Ujuaji mjini aache.
Sawa sawa.
Anaonyesha Smirnoff, anaonyesha kila siku ipo kwenye mayachi, anatamba, kumbe hivi choo hichi hapa kijapa.
Anatamba.
Mwambie akifa mwili tutauleta hapa, atakuja kuaibika. Ndugu yangu shukrani, siku nyingi sana.
Nashukuru sana. Maisha bei ghali.
Ungekuwa dada yako hajaleta ujuaji, ningekuchukua ningerudi naye mjini.
Nienda Dar es Salaam.
Lakini sasa hizi madumu kwenda nayo wapi?
Dar es Salaam. Nini madumu?
Kwenda Kwenda kuchota maji.
Nilikuwa naenda mtoni.
Ona maisha yako. Mimi nishavuka huko. Mimi nishavuka.
Basi.
Na kitabu. Basi nikushukuru, endelea kununua kuchota maji. Mwambie dada yako ujuaji.
Hamna shida.
Angetulia.
Basi.